Ya, tuko nyumbani hapa Ujiji Kigoma, mwisho wa reli wa Homo City, maeneo ya Kasingirima, na nipo kwa bi mkubwa, mamangu mkubwa. Lakini kutokana na heshima naopewa na Bwana Nasibu na kuona mchango wangu kwake na wazazi wangu kufurahia jinsi ninavyomsapoti, na hajaona kitu chochote, hajasikia kitu chochote kibaya kuhusu familia yangu. Na hata juzi wakati anazindua pale madrasa walikuwepo pale familia yangu yote. Kwa hiyo akanambia, Issa bana, maisha yalivyo haya bana, naomba sababu niko busy leo na kikao na mkuu wa mkoa nini, kwa naomba hii bahasha yangu mpelekee mama mkubwa, itamfikia kwa heshima, ingawa tutaongea. Bi mkubwa, mzigo wako kutoka kwa Nasibu Abduli Simba, mzigo wako na huu mzigo kwenda bahasha ujue ni mzigo wa hela, ingawa kidogo mwenyewe kasema nistaje, kwa sababu anakuambia sasa hivi hataki mambo ya hela tena kuongea mambo ya hela, hataki kabisa. Na Diamond kasema, Issa bwana, chukua hela ipeleke nyumbani, ni kama asante kidogo kwa mapokezi mliofanya na mimi mtoto wao kunilea vizuri na mpaka niko hapa. Bi mkubwa, unasemaje kwa wazazi kupata na unaambia ni Diamond kuhusu miaka 10?
Nashukuru sana, namwombea maisha marefu sana, aendelee na shughuli zake kama kawaida, awe juu sana zaidi ya hapa alipokuwa. Kwa hiyo nashukuru sana, natoa shukurani, naomba shukurani zangu mzifikishe kwake.
Nashukuru na mimi kwa kufika hapa Bi mkubwa, na ndugu zangu wanataka kujua kuhusu mimi na Ali, kwa sababu wengine wanakuambia ni ndugu sio ndugu, ndugu sio ndugu. Sasa wataka kujua mimi na Ali ndugu sio ndugu. Kwa hiyo bi mkubwa, ambu waambie mimi na Ali tukoje na kwa nini sio ndugu.
Huyu Bwana Issa Azam na Bwana Alikiba ni ndugu, ni ndugu kabisa wa mama mkubwa na mama mdogo.
Wewe ni nani yao kwa
Mimi ni mama yao mkubwa kwa wao wote. Kwa sababu mimi ni mkubwa kwa wao, mama yake na Bwana Issa na mama yake na Ali, mimi ni mkubwa wao.
Kwa wewe alafu anakuja mamake Issa au anakuja mamake Ali?
Mimi afu mama yake Issa.
Alafu anakuja mamake.
Kwa wewe na mama yake Alikiba ni mtu na mdogo.
Ni mtu na mdogo ndio.
Mawasiliano yakoje?
Mawasiliano ya kawaida tu ya kiudugu yapo kawaida. Taarifa zikitokea kule za shida lazima huku atujulishe, na sisi kutokea huku taarifa za kifamilia lazima tuwajulishe na tushiriki pamoja.
Okay, kwenye harusi yake ulienda?
Kwenye harusi yake mimi sikuendelea, niliwakilisha mchango wangu. Kwa sababu mimi nilikuwa kikazi bado.
Tunataka Okay. Huu ni mtaa huku Ujiji na nahisi ndio mtaa unatoka pamoja na Diamond.
Diamond ni Mzee.
Okay, wewe unamfahamu Diamond vipi?
Diamond. Yaani namfahamu lakini si kwamba namfahamu sana. Nimeanza kumfahamu katika muziki.
Okay.
Na kipindi Issa unaona kabisa akawa hamsupport ndugu yake Alikiba, unaona kamia kwa Diamond. Nyinyi ndio mlikuwa mnajisikiaje kama familia?
Sisi hatukujisikia vibaya kwa sababu tuliona tu ni mambo ya vijana wetu wanafanya kazi. Vijana wetu wanafanya kazi.
Ile mlizisikia hizi?
Tulizisikia huyu ni kijana wetu na yule ni kijana wetu, wote wanafanya kazi. Kwa hiyo mmoja anaweza akawa Simba, mwingine akawa Yanga. Ndio tuliamua tu hivyo.
Vitu vya kawaida.
Vitu vya kawaida.
Na kwako kama mama, unapoona watoto wako hakuna ule ukaribu ambao upo, labda wewe unaichukuliaje?
Kwa kweli ukaribu mimi nilikuwa naona upo, sababu tulikuwa tunaongea nao wao familia. Tulikuwa tunaona ukaribu upo, ingawaje kuna kahitilafu kidogo katika maneno vya pembeni, lakini ukaribu wao upo.
Okay. Nimeambiwa Ali kakulia huku hapa.
Ndio.
Wewe unamzungumziaje Ali?
Ali namzungumzia mwanangu.
Alikuwa na tabia gani?
Tabia yake alikuwa kama wengine tu, vijana wengine, anapenda mpira nini, michezo michezo hivi. Ndivyo nilivyokuwa namuona mwanangu.
Na aliondoka hapa labda akiwa na umri gani kama unakumbuka?
Kuondoka hapa. Ameondoka akiwa mvulana mvulana hivi kidogo.
Pengine mama ushawahi kupenda muziki hivi?
Zamani sio sasa, ishakuwa mtu mzee.
Yaani upendi.
Sasa hivi imekuwa mzee.
Hata kwa mbali kidogo unampenda?
Kwa mbali kidogo nasikia na hata nashabikia kweli kuangalia pale kwenye TV za Diamond.
Nyimbo unapenda sana nyimbo za Zali.
Na Zari pia nazipenda.
Nyimbo gani unaikumbuka Diamond moja na Alikiba moja?
Unapopenda wewe
Unazopenda wewe hata kama hujui jina anaimbaje, hata yani kama unaimba.
Kuna ile alikuwa anaimba amekaa hivi kwenye kiti kama kifalme hivi. Inaitwaje ile nyimbo?
Isa huyu msaidie.
Salome
Unazungumzia Alikiba au Diamond?
Diamond amekaa kama kwenye kiti hivi kama hivi mfalme, afu huku mmoja huku askari mwingine.
ile ya Chambua Salome ile ambapo kuna
Salome shamba kama karanga.
Salome.
Chambua kama karanga eh. Basi wanaipenda sana.
Unaenda kwa Ali.
Bwana Ali na penyewe wanaipenda ile Makmuga. Ametoka Afrika Kusini.
Alivyosikia mwanao.
Naona kama ina ujumbe fulani.
Yeah. Okay, kuna hitilafu ambazo wote ni watoto wa Kigoma na tumeona Diamond katoa msaada hapo kwenye msikiti,
Ndio.
Madrasa Taadhib.
madrasa, ndio mitaa yenu hii. Nikaja kwenye mtaa wenu kabisa kufanya hiki, na kuna hizi tofauti ambazo zipo kati ya Alikiba na Diamond.
Ndio.
By the way, tunawazungumzia hawa ni wasanii wakubwa sana Tanzania.
Ndio.
Ni wakubwa sana, wako level za juu kabisa.
Sawa.
Alikiba na Diamond, na wote wanatoka Kigoma.
Ndio.
Unaona, ndio maana tumekuja kufanya hivi. Ndio maana unaona Kigoma wasanii wengi, lakini tumezungumzia sana Alikiba na Diamond.
Na Diamond.
Unaona ni wote watoto wa, tunasema watoto wa baba mmoja kwa sababu wanatoka Kigoma, ndio maana tunauliza hivi.
Kigoma.
Nyie kama watu wa Kigoma, hiki kinatokea kwa waneno watu wa Kigoma ndio watu ambao hawaelewani, wao wawili tu ndio inajulikana Tanzania nzima. Nyie hii picha mnapata picha gani nyie kama wazazi? Ukisikia maneno na mtu fulani, watu wanatoka Kigoma lakini hawaelewani. Nyie mnapata picha gani mama? Tukiacha nje ya mambo ya vijana na nini.
Si tumefurahia kwa kweli kwa msaada aliotoa Diamond, tumeufurahia sana. Na tulikuwa tunaomba na simu mwanetu na yeye ajitahidi afanye kama anavyofanya mwenzie, kwa sababu shughuli za kusaidia kwa mfano madrasa nini misikiti zipo tu nyingi, sio hapo tu. Kwa hiyo si hata kama akiwa yuko karibu tunaweza tukamshauri na yeye afanye nini, atoe msaada kwa jamii.
Huo msikiti pia Alikiba kaswali swali madrasa pale kasoma ama yeye hajawahi kuingia kwenye msikiti?
Hapa madrasa kasoma.
Kama wewe kama ndugu yake na mama yake na Ali ni mwanao, labda kuhusiana na kinachoendelea ushawahi kumuuliza labda mama yake Alikiba, wewe ni dada mdogo wako huyu.
Ndio. Ndio. Mdogo wangu ndio.
Yeah, na Alikiba ni mwanao, umemlea wewe.
Ndio.
Labda ushawahi kuuliza hiki kinachoendelea ni nini na walikwambia nini?
Kinachoendelea kipi?
Yaani wao, yani kuhusiana wao na Isa huyu pamoja labda na Diamond.
Na si tuishauliza na tukaongea katika familia, waliona tu ni mambo ambayo ni ya vijana na mtu anaweza akaamua kwenda anapohitaji, kwa sababu huyu amempenda sana Diamond. Hakuna sharti kumlazimisha eti lazima akakae kwa Alikiba kwa sababu ni ndugu yake. Hapana. Anaweza akaenda akafanya kazi yoyote. Anaweza mkaishi hivi ndani ya nyumba, mwingine akawa Simba, mwingine akawa Yanga. Ukawa utani mkubwa sana hadi siku hiyo, siku ya msemeshani kabisa mmenuniana. Lakini baadaye kesho mnakuwa kawaida.
Nipo hapa kwa babu yangu, mzee wangu. Kabla ya kuongea ni nani, raha ya kitu aongee mwenyewe ni mzee nani na hapa ni kwa nani.
Hapa huko hapa ni nyumbani kwangu Bwana Abdallah Shaban Tofik. Babu yake na Isa Azam ndio jina maarufu hilo.
Maarufu.
Mwingine ni Bwana Alikiba, na yeye ni mjukuu wangu vile vile.
Kwa hiyo niko tuko hapa.
Huyu yani ni introduce kabisa tu. Huyu Bwana Isa ni mtoto wa mpwa wangu Bi Khadija binti Juma Shaabani. Sasa kumita babu huyu, mama aliyemzaa Khadija ni mtoto wa, ni mtoto wa dada yangu Zainabu binti Shaabani Tofik. Kwa hiyo mimi Abdalla Shabani, Fatuma bin Shabani akamzaa Khadija, Khadija ndio akamzaa Isa.
Isa.
Sawa sawa bwana.
Tuende kwa
Kwa Alikiba mama yake
Alikiba ni mjukuu wangu vile. Alikiba, mama ya Alikiba, yani dada yangu Fatuma binti Shabani, ndio alimzaa mama ya Bondo, anaitwa Bondo, mama yake anaitwa Bondo, ndio akamzaa Alikiba hapa hapa. Lakini asili ya yule mama ni Tabora, yani mzee Tambwe asili yake ni Tabora, lakini huyu Fatuma binti Shabani asili yake ni hapa, na akaolewa hapa na bwana mmoja anaitwa Tambwe Mabomba. Sawa sawa. Tuendelee.
babake Ali. Huyo Tambwe na babake Ali ama
Babu yake.
babake.
Babu yake.
Hapo hapo kifupi wanasema Isa na Alikiba ni mtoto mama mkubwa na mama mdogo.
Na ndivyo ilivyo, umeshasema.
Sasa hapo mimi nimekuja hapa kutokana na jana nilikuja hapa. Ukasema bana ungefurahi sana Diamond aje hapa kusalimia kama mzee wake, kama kijana wako yule mjukuu wako.
Ndio. Ndio. Naam.
Na nimemfikishia mimi.
Ndio.
Akanambia kwanza amefurahi sana.
Ndio.
Amefurahi sana na anatakia heri sana mzee wake, na anasema amefurahi sana kufika hapa, lakini leo anakaa na mkuu wa mkoa na leo ana show, kwa hiyo yuko busy kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo akanambia hawezi kukuacha hivi hivi, anipe bahasha hii kidogo ambayo ni riski kidogo itakusaidia.
Naam. Naam. Inshallah.
Kwa hiyo akanipa hiyo. Kwa hiyo bana, hii mpekee mzee kidogo kidogo atafanya kidogo mambo yake mwenyewe.
Naam. Ndio. Ndio bwana.
Na hakutaja sio niseme shilingi ngapi. Sasa mimi nikasema sawa basi nitampekea mzee, na hata mzee huwa hapendi ya kuongea mambo ya kiwango.
Ndio bwana.
Kwa sasa sijui unamwongeleaje Bwana Nasibu Abduli kwa hichi ambacho amekuletea.
Sawa sawa. Kwanza alilofanya ndivyo dini inavyosema. Ukitoa mkono wa kulia, wa kushoto usijui. Lakini sio hapa kwa mikono miwili, haujui hapa. Ndio. Bila alivyosema kwamba kilichomo humu haukijui wala na hakijui. Nitakijua ni mimi mwenyewe. Ni hakika kabisa. Mimi Bwana Diamond kwa kweli, mimi nadhani niseme ukweli ulivyo. Kwanza nitarudia pale pale niliposema jana. Nafurahi sana kilicholeta hapa. Sisi wote mjini hapa kufikia kwanza kufungua msikiti ule, kuja kufungua taadhibu hapa chuo, tukasema sasa huyu bwana anaelekea kuzuri kwenye dini, atatusaidia sisi maskini. Naona bwana, tukasema alhamdulillah. Lakini bwana Diamond mimi namwombea dua, Mwenyezi Mungu amjalie kwa kila la khair. Msimu huu anakwenda nao, mfumo huu anakwenda nao, asitutelekezi. Jana nitaka kumwambia wewe bwana, si unaona hiyo gari yangu hapo ina mwaka. Injini imekufa. Kazi yangu kulabilabi. Lakini sasa nikasema hilo niliachile mbali. Isa mwenyewe atamwambia huko secret. Naona bwana, lakini bwana Diamond kwa kweli na mahaba naye kama nilivyokuwa na mahaba na Alikiba. Lakini ugomvi wao sijui.
Okay, sawa.
Sifahamu la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.
Okay, ambu Isa kwambie kweli wana ugomvi hawa vijana?
Ndio aseme.
Kwa mimi ninavyoelewa babu, kawaida binadamu tulivyo, aloanza kuimba ni Ali.
Ndio.
Sasa binadamu yote, mtu aloanza akija huyu mwingine akafanikiwa, kawaida kwa si binadamu, wanajua mzee wangu. So tunaongea mengi sana. Sasa hapa hakuna ugomvi, ila tu kuna wivu fulani wa maendeleo, ndio kwa hivyo. Kwa hiyo Allah afanywe pesi huko mbele yaende mambo yakae sawa.
Yakae sawa.
Naam.
Ila sasa unajua bwana, kitu chochote Waswahili tunasema anayeanza si mbaya, anayerudishia ndio mbaya.
Ndio mbaya. Ndio maana hata mimi mwenyewe wakati naona Zebifu ugomvi wao, nikajua mimi kwangu itaniletea shida kuwa karibu na Diamond, itaniletea shida kuwa karibu na familia yake.
Ndio. Ndio.
Lakini nikashangaa, nimekuwa sana kipaumbele sana na ndugu zake, familia yake, yeye mwenyewe Nasibu. Unajua mimi hapa kuja huku kila kitu analipia yeye. Nyumbani sky hapa, anakaa hotelini, analipia yeye.
Ndio. Ndio.
Nauli na ndege analipia yeye.
Naam. Ndio.
Na siishia hapo. Napokaa nyumbani kwangu, yeye ndo kanipa hela nikanunua ule uwanja na nimejenga.
Ndio.
Kwa sasa nikasema huyu mtu mbona ananisaidia sana Na mimi ni mtu wa sehemu fulani. Lakini cha ajabu nimeshangaa leo amenipa bahasha.
Mm.
Akaniambia hii mpekee mama zako wadogo na hii mpelekee babu yako.
Mm. Ndio bwana.
Sasa nikasema huyu ni mtu ambaye anapenda heri, kwamba Diamond anataka heri na watu.
Ndio bwana. Ndio bwana.
Kwa hiyo kama kuna mtu yote ana kitu kibaya, basi na yeye sisi atuombee tu heri, kwa sababu sisi hatuna ubaya na mtu yote. Sisi tuko busy na kazi zetu, na hizi kazi unazijua zilivyo mzee wetu.
Ndio bwana. Ndio bwana. Sawa.
Allah atufanyie wepesi tumalize salama, tu watu salama kabisa.
Na inshallah.
Basi sisi tunaomba tu dua zako kwa miaka 10 ya Diamond kuja kufanyia hapa Kigoma.
Sawa sawa. Ndio bwana.
Unajisikia aje na ukiwa mzee wa Kigoma, na kipi ambacho unawaambia Diamond kama ushauri?
Ndio bwana. Mi Diamond nasema hivi, hakufanya kosa wala wewe hukufanya kosa kuja hapa kumhakikisha kama mimi ndio babu yako.
Naam.
Angekuwa mwingine yote si ungekuwa unajipitia pitia.
Naam.
Alhamdulillah. Kwanza nikuombee dua wewe mwenyewe, alhamdulillah.
Inshallah.
Mungu atakujalia inshallah.
Inshallah, inshallah.
Kukumbuka kama mimi ni baba yako. Bwana. Jamani, huyu bwana tunataka tumuombee dua bwana Diamond.
Inshallah.
Na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia. Kila aliyekuwa anamtazama kwa ubaya, inshallah Mungu atamfifiza. Mungu atamwekea mambo yake yamuongokee vizuri, yakae kheri, na analolifanya litekelezeke na watu walisikie.
Amin. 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 Amin.
Na hiyo ndio dua yangu namuombea bwana Diamond, Mungu amweke salama. Lakini mimi sikufurahi kitu hichi kimoja. Bwana, angekuja hapa na mimi nikamuona jamaa. Sasa hivi semeni haki, nikitoka hapa nikienda kwenye uwanja kule, nitamuona Diamond ndio.
Eti Isa. Isa huyu hapo ndo mtu wake wa karibu sana.
Na mimi ndio najua.
Ya, ndo maana kwanza akaniomba radhi kutokana na ratiba imembana, na unajua jana baada ya kuzindua pale msikiti na madrasa, na akitembea anatembea na escort ya askari.
Ndio.
Kwa hiyo sio yeye, kutokana na usalama wake na alipokuwa mkubwa.
Okay. Ndio.
Sasa hawezi kuja kawaida tu. Kwa wala akija tena hapa aombe tena askari. Kwa hiyo sasa askari anaomba ni wa serikali.
Ndio.
Kwa hiyo wanaenda sehemu muhimu. Kwa maana akaniomba kwa radhi, mwambie sana mzee wako kwanza anisamee.
Ndio bwana.
Anisamee sana, lakini mpelekee hichi kidogo.
Ndio.
Mwambie mimi natambua mchango wake, naheshimu sana dua zake, na nampenda sana mzee wangu, na nimefurahi sana mapokezi mliofanya hapa Kigoma.
Ndio bwana. Ndio bwana. Ndio bwana.
Kwa hiyo anaomba radhi sana, tumsamehe kwa sababu unajua tena mwana yule bado mdogo na kisha kuwa mkubwa na ulinzi wake umekuwa ni mkubwa, kwa hiyo hawezi kuja tu hapa na ratiba imeshambana.
Sawa sawa. Ndio bwana.
Kwa hiyo anaomba radhi sana, ndio maana mimi amenipatia bahasha, nimekuja na bahasha nimeileta kwa wakati, na nimekuja hapa mpaka na habari hapa, kwa sababu ni isiwe kimya kimya tu mpaka hao watu wamekuja hapa, kwa sababu hawa tuko nao timu yetu, wanakaa hotelini, analipa Diamond, yeye analipa Diamond kwa sababu ya mahaba na mapenzi ya watu wa Kigoma, na kaamua kuipa thamani nyumbani Kigoma, kaamua kuipa thamani treni.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio bwana. Sawa sawa.
Yani treni ni usafiri ambao uheshimike. Kigoma ni watu gani? Kigoma ni watu ambao wakarimu, Kigoma ni watu ambao wanajitambua. Kwa hiyo Diamond ametangaza Kigoma kupitia nguvu yake yeye mwenyewe.
Ndio.
Kule Dar es Salaam kuna sehemu nyingi sana za kufurahia miaka 10 yake, lakini kaona nije nikae na wazee wangu, kuna baraka, na kule Dar es Salaam kuna maeneo mengi ya msikiti, mengi ya kujenga, ila kaamua arudi nyumbani, ajenge msikiti, ajenge madrasa, awasaidie watu ambao anacho.
Ndio. Ndio.
Diamond ana watu wengi sana wa kuwasaidia, lakini mpaka sisi tunakuja hapa ni maana yake anajua mchango wako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na kwa niaba ya Diamond kama sahibu wake wa karibu, kwanza nimwombee radhi, lakini anasema msamehe sana, msamehe sana, anakupenda sana babu yetu, na anakuheshimu sana, na dua zako ni muhimu sana.
Ndio. Ndio bwana. Naam. Naam. Sawa bwana. Sasa mimi nasema hivi, huyu bwana kaja hapa kwa ajili ya mambo ya dini.
Naam.
Naona ndio kaelekea huko.
Naam.
Tuna shule yetu ya Kongo hapa. Nasikia mama yake alikwenda kuitazama Ghazal Muslim School. Alikwenda pale, lakini sijui kama na yenyewe ataifanyia service. Bwana. Maana ni shule ya zamani sana na ndio imetoa mashekhe wote unaosikia katika ulimwengu, wengi robo tatu wametoka Ghazali. Sasa na ile imechoka choka, haitazame na yenyewe. Sisi tunaomba na ile aitazame.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Naona bwana?
Inshallah, inshallah.
Tafadhali sana. Lingine sasa umezungumza mengine mimi niliyasikia niko hapa. Kama ni kweli, kama si kweli. Kuna haya.
Mawili.
Jambo la kwanza nimesikia mji unasema si unajua mji wetu ulivyo au jiji. Unajua kuchanga karata. Ha, stop. Eba, unajua habari ya Diamond? Ha, Kenja kaja kutafuta ubunge. Ni kweli?
Ah, sio kweli.
Basi hilo limekwisha.
La pili, la pili.
La pili, yeye mwenyewe kashindwa kulitaja. Anasema ni karibu sana yule bwana. Lakini mimi nipata ukaribu wa yule bwana wakati nimekuja Dar es Salaam. Nikamwambia bwana, nikauliza bwana Isa yuko wapi? Akasema bwana Isa yuko China. Ulikuwa na China eh?
Ya, nipo chini.
Ah, asante bwana.
Napoishi.
Lakini sasa huku naambia babu, mimi ndugu yangu anipeleka China akanifanya, haukutamka hiyo.
Ya. Ah, ya, ya, kulikuwa na shughuli zangu na Diamond.
Sasa
Nipata kazi kupitia niko na Diamond.
ndio.
Sasa hivi nimeajiriwa na kampuni moja inaitwa ya mizigo, kwa niko naishi China.
Aha. Ndio.
Maisha yangu ni China na babu anajua. Kwa hiyo sababu haikuwa sehemu yake hii, babu kaforce tuongee, tumeongelea. Na babu anasema anasikia sikia maneno ya mtaani kwamba Diamond kuja huku anataka ubunge.
Naam.
Ah, Diamond bana, nikwambie tu kweli hataki ubunge.
Naam.
Na kuhusu swala la ubunge kwa Diamond ni jambo dogo sana.
Sawa sawa.
Kama ule umati ule uliona pale babu.
Naam, naam.
Sasa kweli kweli Diamond ubunge. Labda ubunge sasa sisi hapa Diamond ndo tumesema Isa kuwa mbunge.
Maanake ule umati uliokuwa pale, mimi sikufika, lakini waliofika wanasema astaghfirullah, astaghfirullah. Hata aje rais haijapatikana kama vile. Nikasema inna lillahi. Hapana, ni makubwa.
Umati mkubwa hajawahi kutokea.
Mkubwa kweli. Sinaona kwenye picha leo nimemwona pale kwa Zahara pale. Kasema la haula wala. Hata akija rais
Na watu walioenda kule wamekwambia.
wameniambia
Wanasema hajawahi kutokea.
haijapata kutokea. Hata aje rais haijapatokea umati wa watu kama ule, hata kidogo. Lakini tunamwombea dua.
Inshallah,
Ewa, jinsi
Okay, mzee.
inshallah.
anavyopendwa basi Mwenyezi Mungu na yeye maana upendo kwa mtu ni Mwenyezi Mungu
Naam.
Yeah.
ndio anafanya mpaka upendwe.
Upendwe.
Lakini kama Mwenyezi Mungu akichukia, fanya ufanyavyo itakuwa borororo.
Mzee, mimi na swali langu.
Niulize ya.
Tuna gari yetu pale, hii nini tunaita nini? Haisi.
Ice.
Aisee.
Tuna haisi pale, engine imeharibika kama ulivyosema, na umemuomba Bwana Isa azifikishe kwa Diamond kwamba akuangalie kwa jicho lingine, tukiacha shule na ulivyozungumzia Al-Azhar.
Naam. Ndio. Ndio.
Wewe ni babu yake na Alikiba.
Ndio.
Alikiba ni msanii mkubwa sana Tanzania, ni mtu mwenye nguvu pia.
Sawa sawa sawa.
Labda hujawahi kuwasiliana naye kuhusu kukusaidia kweli, kwa sababu ni kijana wako ambao umemlea.
Nani bwana Alikiba? Sijawasiliana. Tatizo lake ni hivi. Sasa unataka tutoboe mengine hayakubali.
Hapana. Hapana. Hapana.
Tafadhali.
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 Yeah.
Nasikia?
Okay, mimi nijibu swali langu.
Hebu kwanza kutoa ni usizali.
Moyo. Yeah, sawa. Hapo nimekuelewa.
Aha, basi. Aha.
Nimsaidie babu hapo. Kutoa ni moyo. Kaona Diamond ana moyo wa kutoa.
Aha.
Diamond anasaidia watu.
Naam.
Diamond anachukua watu kwa moyo mmoja. Kwa hiyo babu kapitia, kwa sababu Diamond kama ni mtu wa kutoa, mtu ambaye hana roho mbaya, mtu kanyoka.
Naam.
Anaomba na yeye gari yake kwa hapo nje, imekufa engine. Kwani kupitia mimi asaidiwe.
Naam.
Kwa hiyo hawezi kumwongelea tena mjukuu wake.
Okay, sawa. Sasa okay, hilo tumeliacha.
Kuna wengine hawezi kuyaongelea. Babu.
Nimekuja naona pale pale kwa mjukuu wako.
Twende leta.
Umemlea sana Alikiba.
Naam, naam.
Ndio, umemlea. Na kwanza kabla ya kuendelea, mawasiliano na Alikiba mara ya mwisho ilikuwa lini?
Mawasiliano na Alikiba mara ya mwisho ni wakati nilipokuja kwenye harusi za wajukuu zangu kama hao, ndipo nilipoonana naye.
Okay. Harusi yake
Kwenye harusi yake na harusi ya dada yake zote zimenikuta kule Dar es Salaam.
ya mdogo wake. Na ulikuwa unaishi wapi?
Ukiba na
Mimi nilikuwa hapa hapa.
Yaani ulikuwa Kuda?
da.
Nilikuwa hapa nikafuata hizo harusi kwa.
Kwao ulikuwa unaishi kwake au kwao?
Mimi nilikuwa naishi kwangu kwa mtoto wangu anaitwa Mkweche.
Yuko kule kule.
Amiri Chopa Mkweche Ilala.
Aha, okay. Kwa hiyo Alikiba akakulia hapa. Na vipi sasa kuhusiana na maisha ya Ali sasa, wewe na hizo unazosikia na Isa? Isa yeye ni ndugu yake na Alikiba, lakini Isa kama unavyosikia yeye sasa ameenda upande wa pili, sehemu ambao unakinzana na Ali.
Ndio. Ndio.
Ali hawaelewani na Diamond na ile nahisi unalijua hilo.
Naam. Ndio.
Lakini Isa sasa kaamua kumsaliti ndugu yake Ali Akaenda kushabikia mtu ambaye ana ugomvi na nani? Na Alikiba.
Na Alikiba.
Wewe unalizungumziaje?
Hilo nadhani haliwezi kuwa na majibu. Nimesema hivi, Mwenyezi Mungu ndio anayeteua mtu kupata riziki na ndio mtoaji riziki. Akasema kwamba mimi riziki yangu itapitia kwa Abdalla Shabani, basi hata ufanye lazima ije kwangu. Sasa huyu bwana hakukosea, mimi nasema hakukosea, pamoja na kwamba wako pamoja, hakukosea hata kidogo, kwa sababu kuhangaika ni kitu cha kawaida eh? Kama jinsi anavyojinasibu hivi sasa. Babu, nimepata nafasi ya kazi kule. Angekuwa kwa Alikiba hiyo nafasi asingepata, angekaa kazi yake kuimba tu le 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 basi. Lakini Mwenyezi Mungu kamwambia nenda huku, ndio kapata nafasi hiyo.
Okay. Mimi namalizia hapo, ndo tunamaliza maliza babu yangu.
Inshallah.
Huyu Isa ni mjukuu wako na kule Dar es Salaam wako ndugu zake na Alikiba ambao ndugu zake pia na Isa.
Naam. Ndio.
Ulivyokuja kule Dar, Isa alikuwa labda mlivyokutana kama familia, Isa naye alikuwepo na mlijaribu labda kuwaweka sawa kama watu mtu na mdogo wake wale Isa na Ali, au nyie hiyo hamkuingilia kabisa?
Hiyo haijatokea hata siku moja.
Na hamwezi kuingilia
Kija kule Isa nakutana naye pa peke yake, nikienda kule kwa Alikiba nakutana naye peke yake. Mara nyingi huwa nateremka kule kwa mamake, ndio huwa namkuta yeye.
chini. Okay, sawa. Hebu mwambie moja neno moja Alikiba pamoja na Diamond tofauti tofauti. Mwambie Ali afu pia mwambie na Diamond, maana ili tumalize.
Ya usia kama babu.
Ya usia. Bana, mimi nadhani niseme kwa jumla tu. Nasema bwana Alikiba na Diamond ni watu kwa mahala pamoja. Maana si kama hivi sasa Diamond maskani kwake si hapa Kigoma, na Alikiba maskani kwake si hapa Kigoma. Mimi nadhani sasa wafanye mpangilio ili maudhi yale walio kama yapo Mwenyezi Mungu ayaondoe. Na mimi nawaombea dua kwamba wapatane. Watu mkiwa lenu moja basi mtakuwa pamoja bwana, lakini mkiwa hivi mtakuwa mbali mbali na hairidhishi.
Okay. Isa wewe maliza na babu basi. Mwambie babu.
Babu, basi tunashukuru sana, tunafurahi sana na tuko hapa kwa mzee wetu.
Ndio. Naam.
Huyu ni mzee ambaye kwanza ametuinspire sisi wajukuu zake. Ana wake wengi na ana watoto wengi sana. Anakuambia watoto wake amewasahau. Kwa hiyo hata sisi hapa ukiwa mimi na wake watatu wanne, unajua nahisi kwa babu yangu. Babu yangu ana wake wengi na ana watoto wengi na ana nyumba nyingi.
Ana wake wangapi?
Wake wanne Sheikh. Wake wanne, watoto wengi, kwa hiyo wajukuu wengi.
Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo hapa alipo ana miaka 80, ni chuma na bado anaoa, anakwambia anaacha na kuoa, hana shida yeye. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunajivunia kuwa na babu kijana. Mzee kijana. Basi jamani, karibuni sana, karibuni sana. Na mzee vipi?
Pamoja na hilo, mimi nadhani vile vile niongezee katika ujana wangu, mimi kazi yangu ilikuwa ni driver wa benki, lakini katika maisha yangu nilipata nafasi wadhifa hizi mbili. Nilipata nikawa mwenyekiti wa CCM wa wilaya katika Kigoma hapa mjini.
Mjini.
Halafu katika kugombea udiwani nikapata udiwani, nikachaguliwa na mikuwa meya wa mji. Bwana, na vio vizuri
Meya wa mji.
Meya wa mji.
wa mji huu. Usinioni hivi babu.
Sawa.
Ni aya.
Ana heshima kubwa.
Kwa kweli. Meya, tupo na meya hapa.
Na nyumba hii Yusufu Makamba, sijui Jito Pile, wote wamekuja wamekaa hapo ulipokaa wewe, wote wameshakaa hapo.
Ndio, wote. Naam, naam.
Wamekaa wote hapo, walikuwa wanakuja wote hapa.
Wote.
Kwa hiyo siku sisi kule tunawasalimia wale wazee wetu tu kwa CCM, basi ujue wameanzia hapo.
Lazima. Ewa, ni hivyo shekhe wangu.
Asante sana mzee wetu, sisi tunashukuru sana.
Ndio, na mimi nashukuru.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Karibuni.